Lakini kama mtu amekufa hali ya kuwa ni mushrik billah, amekufa katika usiokuwa Uislamu, hilo halina shaka, kwa maana kwamba fulani hatasamehewa na kumwombea maghfira mtu huyo ni makosa. Sasa hili pia nalo lazima lifahamike, yani mtu amekufa katika usiokuwa Uislamu, kwa sababu Allah tabaraka wa taala anasema waman yabtaghi ghaira alislami dinan falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati minal khasirin, na yoyote anayetaka kuufanya usiokuwa Uislamu kuwa ndiyo dini hatokubaliwa yeye, na yeye huko akhira ni katika waliokula hasara, kwa sababu inna dina inda Allahi alislam, hakika dini mbele za Allah tabaraka wa taala, dini mardhi mbele za Allah ni Uislamu. Kwa hiyo yoyote atakayekufa katika usiokuwa Uislamu haifai kumuombea maghfira, ukamwambia pumzika kwa amani. Watu wakawa wanaandika RIP, ikawa ni kawaida tu Waislamu nani, mtu aandika tu, nyie mwajua maana yake. Kwa fulani amekufa, RIP, andika hivyo. Hakuna kitu namna hiyo kwa asiyekuwa Muislamu. Kwa hiyo ukisema hapana, hafai kumwombea maghfira huyu, usiseme kwamba Allah amsamehe au fulani pumzika kwa amani. Ukisema namna hiyo, sasa wewe utamhukumu mtu bwana? Hapa wewe si uliyemhukumu huyu, kashahukumiwa na Allah tabaraka wa taala kwamba yoyote atakayekufa katika usiokuwa Uislamu basi huyo ni mifafinnar, na hili halina shaka ndani yake. Wewe ukitia shaka, ukiwa una shaka juu ya kufuru ya kafir, basi unakuwa wewe kafir. Hili nazungumza ala wajhi al-umum, na katika khususi vile vile, ambaye yule ambaye umebainika kufuru yake, la tastaghfir lah, usimwambie maghfira. Lakini maadamu mtu katika qaidi alhaya na ni Muislamu bado yuko katika uhai, afanya madhambi makubwa, afanya hivi, mlevi, mbwa, haiwezekani, hasikii, haoni, bado anayo nafasi ya kupata rahma ya Allah tabaraka wa taala. Usifunge mlango, muombee Allah amuongoze. Wangapi walikuwa katika hali zaidi ya hiyo, Allah akawarudisha katika usawa. La tad'u alayhi bal ud'u lahu, ud'u lahu, muombee yeye kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amuongoze katika usawa.